Wanafunzi, na alipokuwa na wanafunzi, yuko mwanafunzi mmoja alipenda kukaa karibu sana na Yesu, na alipokuwa karibu sana na Yesu, wakati fulani alimwegemea hata kumlalia kifuani, si mwingine ni Yohana. Sasa mwandishi huyu wa Kiitaliano katika kuandika hii riwaya anasema yule hakuwa Yohana bali alikuwa ni Mariamu Magdalena, na anatumia neno hili akionyesha kwamba Mariamu Magdalena alikuwa ni mke wa Yesu. Hoja hii haina ukweli wowote wa kihistoria wala haina ushahidi wa kimaandiko wa Biblia. Ni mambo ambayo yanatumiwa na shetani katika kuchafua Ukristo na kumchafua Kristo mwenyewe katika ulimwengu huu wa sasa ambao umetawaliwa na nguvu za shetani. Sasa neno la Bwana katika kitabu cha Luka ambalo tumesoma pale, Luka, katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 26 na mstari wa 14. Na kabla tujasoma fungu hili, ni kwamba ukweli ni kwamba Yesu hakuwa na mke wala watoto, lakini baadhi ya wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa na mke. Lakini mmoja kati ya wanafunzi, Biblia inashuhudia, alikuwa ni Petro. Katika Mathayo 8 na mstari wa 14 inaonyesha Petro alikuwa na mke, lakini Mtume Paulo hakuwa na mke. Biblia inashuhudia kwamba Paulo hakuwa na mke, na kwa hivyo kuoa au kutokuoa sio sharti la kuwa mtendakazi pamoja na Yesu. Unaweza ukawa umeoa ukawa mtendakazi pamoja na Yesu, au ukawa hujaoa ukawa mtendakazi pamoja na Kristo. Unaweza ukawa umeolewa ukawa mtendakazi, au hujaolewa ukawa mtendakazi. Kwa hiyo ndoa sio kigezo cha kuwa mtendakazi pamoja na Yesu. Haleluya. Luka sura ile ya 14 na mstari wa 26, na nukuu katika jina la Yesu: kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Unaweza ukajiuliza hili swali, kwa nini Yesu anasema hili? Biblia inatufundisha kutokuwachukia watu, lakini ukija katika fungu hili la Luka anasema kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake, hamchukii mama yake, hawachukii washiriki wenzake, hawachukii viongozi wa kanisa na kadhalika na kadhalika, anasema hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa nini? Yesu alimaanisha nini anapozungumza maneno haya? Moja, upendo wetu kwa wazazi wetu, lakini mbili, upendo wetu kwa wenzi wetu, tatu, upendo wetu kwa watoto wetu, upendo wetu kwa ndugu zetu, upendo wetu kwa nafsi zetu usizidi upendo tulionao kwa Yesu. Kwa lugha nyingine, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Na hiyo ndiyo amri kuu, tena ni ya ngapi? Ya kwanza. Familia na utumishi. Katika siku ya leo tutaangalia kidogo masuala ya familia pamoja na utumishi. Mungu katika kitabu cha Biblia tutadili sana na vitabu hasa vile vya vitabu alivyoviandika Musa. Sasa tuangalie familia na utumishi. Tunaweza kujifunza kidogo katika familia ya Musa. Kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza. Basi Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midian, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata mlima Horebu. Malisho. Na kwa hivyo, kwa sababu Musa alilichunga kundi, jambo la kwanza alilozingatia, aliwapa kondoo malisho, malisho sahihi. Lakini hakukomea hapo, kondoo hawa aliwapatia maji, na hakukomea hapo, kondoo aliwachunga akahakikisha hakuna mmoja anayekengeuka. Lakini jambo lingine, aliwalinda kondoo dhidi ya wanyama wakali wakati anachunga. Jambo lingine, aliwatafuta kondoo waliopotea kila walikokwenda. Na jambo lingine, aliwatunza na kuwaponya waliokuwa dhaifu.
Lakini aliwaangalia walio dhaifu kila wakati, akihakikisha kondoo wanakuwa salama, yeye kama mchungaji. Musa alikuwa na familia kama ambavyo washiriki na Wakristo wa Baruti wana familia. Hata Musa pia alikuwa miongoni mwa wacha Mungu waliokuwa na familia. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 21 na 22. Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora. Mstari wa 22, huyo akazaliwa mwana, akamwita jina lake Goshen, maana alisema, nimekuwa mgeni katika nchi ya ugeni. Nimekuwa mgeni katika nchi ya wapi? Ya ugeni. Naomba unisikilize kwa makini, maana mimi wakati fulani usipokuwa makini unaweza ukatoka bila bila, lakini ukiwa makini kunisikiliza, mwisho wa somo utaelewa kwa nini nimekuja na mada hii siku ya leo, au kwa nini Mungu ameniongoza nizungumzie hotuba hii katika mchana huu wa leo. Na kabla sijaja hapa, nimeomba na Bwana akanielekeza, haya ndiyo maneno ya kuwaletea washukuru wa Mungu hapa Baruti siku hii ya leo. Alikwenda na familia, na kila alichofanya alihusisha familia kikamilifu. Musa nabii wa Mungu, kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 10. Haya basi, mtakuwa sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika nchi ya wapi? Ya Misri. Tunarudia, haya basi nitakutuma sasa kwa nani? Kwa Farao, ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika nchi ya wapi? Haya sasa nitakutuma mango pacha nne ili ukawatoa watu wangu mikononi mwa nani? Mwa Shetani. Haleluya. Mungu anakutuma, na ndio sababu tumeimba wimbo namba 59, fanyeni kazi zenu. Baada ya Musa kutumwa, moja kwa moja vikaanza vipingamizi katika kazi. Musa na familia moja. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Mimi ni nani hata niende mango pacha nne? Mimi ni nani hata niende nyumba kwa nyumba? Na mimi ni nani hata niende kuimba kwaya kanisa? Mimi ni nani niende baraza la kanisa? Na mimi ni nani niende kufungua Sabato? Mimi ni nani niwahi shule ya Sabato? Mimi ni nani nisome Biblia? Lakini mimi ni nani nifanye hayo yote? Yeremia pia aliwahi kuwa na hoja kama hizi. Katika kitabu cha Yeremia 1:18 na 19, Biblia inasema wewe ni nguzo ya chuma, nao watapigana nawe, lakini hawatafanyaje? Hawatakushinda. Yeremia aliwahi kuja na hoja hizi hizi kama ambazo Musa amekuja nazo. Na hoja hizi za Yeremia na hoja za Musa zinatumika na washiriki wa Baruti 2024. Haleluya. Zinatumika hapa hapa kanisani, zinatumika na washiriki wa mtaa wa Makoka, zinatumika na washiriki wa jimbo la Seki. Zizi za Musa na hoja za Yeremia. Na kwa hivyo kitabu cha Kutoka sura ya 3 na mstari wa 13, jina lake ni nani? Mungu akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Yako majibu ambayo Yesu aliwahi kuyatoa katika vitabu vya Injili. Katika kitabu cha Yohana sura ya 17 na mstari ule wa 6, jina lako nimewadhihirishia watu wako ulilonipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa, nami neno lako wamelishika. Mimi na neno lako wamelishika. Jina lako limewadhihirisha watu wako ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamefanyaje? Wamelishika. Pana wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu Walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa sisi isipokuwa jina la nani? Jina la Yesu. Maswali yalikuwa ni haya: nitakapokwenda wakaniuliza nani amenituma, niwaambie nini? Majibu yanakuja kwenye Matendo, yanasema wala hapana wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa nani? Wanadamu, isipokuwa jina la nani? Jina la Yesu. Wala hapana mwingine, wala hapana jina jingine. Vikwazo na vizuizi havikuishia hapo, bado vinaendelea katika safari. Vikwazo vikaendelea. Kitabu cha Kutoka sura ya 4, anakuja na sababu nyingine. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini. Bwana hakutokea, hawataniamini hata kidogo. Mimi ni nani niende waniamini? Mimi ni nani niende wanielewe? Zilikuwa ni hoja, lakini ziko ahadi za Mungu katika Biblia. Yohana 17 mstari wa 18 hadi mstari wa 20, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, mimi nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni, na kwa ajili yao najiweka wakfu, ili kwa hao watakaswe katika kweli, wala si hao tu ninaowaambia au ninaowaombea, lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya neno lao. Za nani? Ahadi za Yesu katika Yohana 17 mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Lakini usiogope, watamwamini Yesu. Unapokwenda usiogope. Neno usiogope limetajwa mara nyingi katika maandiko, na kwa hivyo anasema usiogope, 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 usiogope. Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni nini? Mzito. Ulimi wangu ni nini? Mzito. Hapo yeye anapokuja na hoja, anapokuja na vizuizi, Mungu anakuja na suluhisho la vizuizi. Anapoleta hoja, Bwana analeta majibu juu ya hoja. Bwana akamwambia, ni nani aliyefanya kinywa cha mwanadamu? Kutoka 4:11. Bwana akamwambia, ni nani aliyefanya kinywa cha wanadamu? Au ni nani aliyefanya mtu kuwa bubu? Au ni nani aliyefanya mtu kuwa kiziwi au mwenye kuona au kipofu? Si mimi Bwana? Jibu ni Bwana mwenyewe ndiye aliyefanya yote hayo. Na kwa sababu hiyo yako maneno mengine ya Yesu katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 19 na mstari wa 20. Lakini hapo watakapopeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile ile mtakayosema, kwa kuwa si ninyi msemao, bali Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Kwa hiyo tunapokwenda katika kutekeleza utume, sio sisi tunaosema, bali ni Roho anayesema pamoja nasi. Luka 12 mstari wa 12, neno linasema, kwa kuwa saa ile Roho Mtakatifu atawafundisha yawapasayo kufanyaje? Kusema na kufanya uinjilisti. Fungu mengi kushuhudia neno la Mungu. Sio lazima uwe mchungaji, sio lazima uwe kiongozi, hapana. Kile unachokijua katumie hicho hicho, kwa kuwa saa ile Roho Mtakatifu atawafundisha yapasayo kufanyaje? Kusema. Vipingamizi la elimu. Watu wamekuwa na vizuizi vya kutopeleka utume kwa sababu ya elimu. Mwingine anasema mimi sijui kusoma wala kuandika. Mwingine anasema mimi nimekomea darasa la 7. Mwingine anasema sijasoma theology. Mwingine anasema sijui hiki wala sijui lile. Kwa sababu ya elimu, watu wameanza kutumia vipingamizi vya elimu kutopeleka utume wa nani? Lakini sio hilo peke yake. Kuna kipingamizi kingine kinaitwa kipato. Wengine wametumia swala la uchumi au kipato kutumia hoja hii Kuacha kufanya utume wa nani? Wa Mungu. Sasa swala la kipato sio sababu ya kuzuia utume wako usiende, lakini watu wengine wamekuwa wakitumia hoja ya mazingira kwamba mazingira haya sio rafiki. Hakuna watu wanaacha kazi, wanaikimbia kazi, wanatelekeza kazi, wanasusia kazi, hawataki nini? Kazi. Hivyo ni vipingamizi katika kazi. Lakini vipingamizi vya Musa vilikuwa na uhalisia. Alipokuwa akitoa vipingamizi kwa Mungu, ni kweli vilikuwa na uhalisia. Vyote havikuonyesha kiburi kwa Mungu wa mbinguni, lakini Musa hakujionyesha kuwa yuko bora kuliko majukumu aliyokuwa amepewa na nani? Na Mungu. Jambo lingine, kwa kila kipingamizi Mungu alikuwa na suluhisho kwa Musa. Lakini pia katika vipingamizi vyote familia ya Musa haikutajwa kwamba ilihusika katika nini? Vipingamizi. Heshima kwa wakwe zao. Ni mkulima amepoteza heshima kwa mkwewe, anaweza akatoka amevaa pensi kwa mkwewe. Maadili na heshima zetu zinazidi kushuka. Lakini Musa alifahamu kuwa ingekuwa ngumu kwa Yethro kutengana na binti yake Sipora, lakini Musa aliheshimu sana familia ya wakwe zake, familia ya kwao Sipora. Musa aliheshimu sana, ingawa kulikuwa na wito wa Mungu, hakupuuzia changamoto ambazo zingeweza kutokea za kisaikolojia zilizotakiwa kushughulikiwa, ambazo zingeathiri maisha ya watu wengine. Mwenyewe baba mkwe wake na Musa. Jambo la kwanza ambalo ni sifa kubwa ya mzee Yethro, alijidhihirisha kama mtu wa Mungu katika maisha yake. Yethro huyo, lakini aliheshimu wito wa Mungu kwa mkwewe Musa. Kwa hiyo wito ambao Musa alipewa na Mungu, mzee Yethro aliuheshimu sana wito huo. Jambo lingine, alijali utii kwa Mungu kuliko hisia zake. Mzee Yethro huyo, mzee mwenye hekima, alijua kuwa binti yake angeenda na mumewe kutimiza utume aliyokabidhiwa na nani? Na Mungu. Toka kwa baba, mme wangu amesema twende mahali fulani, lakini mama anasema huko usiende, huko usiende, na kusihi binti yangu, acha, usiende, usifanye hivyo. Sipora mke wake na Musa, tumwangalie kidogo Sipora. Sipora ilikuwaje kwa upande wake? Ilimpasa kuacha nyumba ya baba yake. Aliamua kuacha nyumba ya baba yake, na kwa sababu ilimpasa, ilibidi aondoke, aiache nyumba ya baba yake na mama yake. Akaacha mashangazi, akaacha mawifi, akaacha wajomba, akaacha madada, akaacha makaka, akaambatana na Musa kwenda kutimiza utume aliyokabidhiwa mme wake na Mungu. Lakini ilimpasa kusafiri kupitia jangwani, yeye pamoja na watoto wake. Amekufa. Uasi mkubwa unapotokea kanisani, chanzo kikubwa ni kukosekana kwa madhabahu za nyumbani. Fursa za madhabahu ya nyumbani au makanisa ya wapi? Moja, faida ya kuwa na makanisa ya nyumbani. Moja, kanisa la nyumbani lina uhakika wa mahudhurio. Lakini hapa unaweza ukaja Jumatano, mahudhurio hata mzee wa kanisa mwenyewe hayupo, wajumbe wa baraza hawapo, mashemasi hawapo, viongozi hawapo, mchungaji hayupo. Lakini kanisa la nyumbani kuna uhakika wa mahudhurio, lakini kuna mazingira ya kuaminiana mnapokuwa nyumbani, kanisa la nyumbani. Lakini mazingira ni mazuri na ufuatiliaji wa mwenendo na kusaidiana na kuhudumiana ni rahisi zaidi kwenye makanisa ya nyumbani. Makanisa ya nyumbani hayana mbadala. Makanisa ya kanisani yana mbadala, ya nyumbani hayana mbadala. Kama nyumbani hukusoma lesoni, basi kanisani hautaifurahia.
Lakini kanisa la nyumbani ni msingi muhimu kwa ustawi wa familia, jamii na kanisa. Nyumbani kuna uimara na ubora. Nyumbani kuna mvuto wa maisha ya familia, hasa kwa watoto hufanikishwa hapa. Watoto wanafanikishwa hapa kupitia makanisa ya nyumbani. Za nyumbani, tumia njia zote kufundisha, tumia matendo na matendo na matendo na matendo kwenye madhabahu za nyumbani. Haleluya! Karudi mpaka nchi ya Misri, na Musa akaichukua fimbo ile ya Mungu mkononi mwake. Tujifunze kidogo kwa familia ya Musa. Musa aliwasiliana vema na familia yake, ilikuwa ni sifa kubwa ya Musa. Kuna familia haziwasiliani, mawasiliano hakuna kati ya baba na watoto, watoto na mama, mama na baba, baba na watoto, hakuna mawasiliano. Lakini sio tu kuwasiliana, Musa na familia yake waliwasiliana kwa mtazamo chanya, sio kwa mtazamo hasi. Waliwasiliana lakini kwa mtazamo chanya. Mnaweza mkawasiliana, mwenzi wako anapokupigia simu, lakini majibu yanayotoka yanaonyesha mawasiliano hayako katika mtazamo chanya. Musa na mkewe waliwasiliana katika mtazamo nini? Chanya. Aliwasilisha huduma yake bila kivuli cha mtazamo hasi. Mke wake alijihusisha akielewa mzigo wa utume wa mme wake. Sipora alielewa mzigo wa utume wa nani? Wa mme. Nisipoelewa mzigo wa utume alionao, naweza nikaanza kumwekea vipingamizi vya kuwahi kwenye darasa la shule ya Sabato. Yaani akiamka asubuhi kujiandaa kuwahi, mimi naweza kugeuka kuwa kikwazo kwake, na nikiwa kikwazo hata faulu, kila siku atachelewa. Sasa lazima kila mtu aelewe mzigo wa utume wa mwenzi wake. Washiriki lazima tuelewe mzigo wa utume. Kuna waimbaji wengine ni waimbaji, kunapotokea mwaliko, kwaya imealikwa, unashangaa mama na aendi kuimba kwa sababu amepata kikwazo kwa mme wake hapa. Kwaya imetakiwa ikahudumu, na yeye ni mwimbaji, na yeye anajua mke wangu ni mwimbaji, lakini baba anageuka kuwa shetani kwa mke wake, anakuwa kikwazo kwa mke wake kwa kuzuia huduma ya uimbaji, ati kwa sababu nani atapika, nani atabaki na watoto, nani atafanya hivi. Zitatoka kila aina ya sababu kuhakikisha utume haufanyiki. Au Musa mwenyewe alifahamu dhana ya familia ya kichungaji na alitambua kuwa wito aliopewa na Mungu ulimuhusu yeye pia. Mke wa Musa alijua wito wa Musa unamuhusu na yeye. Lazima ujue kwamba kama mke wako, ujue wito alionao mke wako au mzigo alionao mke wako unakuhusu na wewe. Lazima mme ajue, mke ajue wito au mzigo wa utume nilionao mimi na yeye unamuhusu katika kufanikisha. Mbele yao au mbele yake hawakuona kipingamizi chochote cha kwenda kutimiza utume waliopewa na Mungu. Akiwa sambamba na Musa, aliwahusisha watoto wake katika utumishi. Sipora mke wa Musa, tunatamani kuona roho hii ya Sipora inakuwa ni roho ya wanawake wote wa hapa Baruti, inakuwa ni roho ya wanawake wote wa mtaa wa Makoka, roho ya Sipora ya kutokuwa na vikwazo katika masuala ya utume. Kubaliana na familia yako juu ya wito huo wa utume ambao Bwana amewapatia. Kuna faida za kupambana na kufanya kazi ya Mungu unapokuwa na familia, na kuna madhara mengi sana ya kwenda bila kuwa na familia. Katika swala la utume, nenda na familia yako. Kuna madhara yatokanayo na kuacha familia unapokuwa katika utume wa kazi ya Mungu. Tuziangalie faida tu chache kwa ufupi. Moja, mwenzi wako ni msaidizi wako unapokuwa kazini Katika kutimiza utume wa kazi ya Mungu. Napata uzoefu wa kazi pamoja mnapokuwa katika utume, mnaonyesha mfano kwa watoto ya kwamba baba anafanya utume na mama anafanya utume, baba anaimba na mama anaimba, baba anawahi shule ya Sabato na mama anawahi, baba anagawa vijizuu na mama anagawa, baba anaomba na mama anaomba, kila mmoja anashiriki. Ni faida kubwa inayopatikana kupitia utumishi mnapokuwa mmeambatana pamoja. Wako ni mlinzi wako dhidi ya majaribu ya shetani katika kazi ya utume. Hakuna maswali kwa jamii unapoambatana na mkeo katika utume, unapoambatana na wanao katika utume. Naona sasa mnaniombea, namalizia, bado dakika chache tu namalizia. Hata inakosa baraka za utumishi. Mwenzi wako anakosa uzoefu wa utumishi wa kazi ya nani? Ya Mungu. Lakini jambo lingine, malezi ya watoto yanakuwa ya upande mmoja tu. Hebu angalia zile familia ambazo unakuta mmoja anasali mwingine hasali. Mama anaenda kanisani na watoto, baba anabaki nyumbani. Au baba anasali, mama hafanyaje? Hapo malezi yanakuwa ni changamoto kwa upande wa nani? Wa watoto. Na kwa hivyo katika utume lazima muambatane wangapi? Anapokwenda mmoja na mwingine haendi, matokeo yake ni kwamba malezi ya watoto yanakuwa duni, hasa kwenye swala la kiroho.